Kama unanipenda sana, nitamtuma tuli akulete. Kama unapenda kulete.
Eh, mambo. Mi niko poa. Bana, si nilikwambia nimeenda kwa anti yangu mara moja tumekuja kumuona. Eh, nikitoka huku napita huko nyumbani kwako nakuja kukuona na wewe. Si unajua nilivyokumisi sana. Sawa bana, maana ushaanza mambo yako nayo.
Oh, ah, ah, muda, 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 muda. Ah, yeah, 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 yeah. Ooh, hey, oh, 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 oh. Muda, oh. Ooh, muda, oh. Yeah, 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 yeah.
Leta wewe. Leta simu nitakupiga.
Taki.
Na nitakupiga na. Leta simu, leta simu.
Safi sana. Unakumbuka siku ile nilikwambia nitakufanyia mchezo? Ndio hili leo imetiki. Kumbe una wivu.
Afu sipendi ujue.
Ndege yangu leo kanasa. Sasa
Unajua
pole pole pole
unajua utakuja kuniua.
pole. Sema leo nimekunasa vizuri. Kumbe una wivu hivyo.
Unajua moyo wangu ulienda mbali. Unajua tumetoka kwenye matatizo, kwa hiyo sipendi urudi hapa.
Sirudi tena, si unajua nakupenda wewe. Kwa sirudi tena.
Na.
Abe.
Na kupenda,
Sana.
na kupenda sana, na kupenda sana, na kupenda. Aha, habari ziwafikie wazarilike. Simwachi ndo wangu mie, simwachi ndo wangu mie, uzeni tufike.
Hivi shemeji, mimi nilikuwa nataka kuzungumza na wewe. Nimeona nikutafute ili tuweze kuzungumza, tumeze tofauti zetu, ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kiukweli mimi nampenda sana dada yako, na nimejaribu kukaa peke yangu, lakini nimeshindwa. Yaani bila Sasha mimi siwezi kabisa kuishi. Yaani nimekaa, nimejitahidi kukaa peke yangu, lakini bila yeye siwezi, siwezi, siwezi kabisa. Nikaona bora nikutafute wewe, nizungumze nawe, sababu wewe ndio kikwazo, ndio uliomkataza kuwa na mimi. Kwa naamini wewe ukinikunjulia nafsi, ukikunjua moyo wako, mimi na yeye tutaendelea kuishi kama zamani. Kwa mimi nilikuwa nakuomba shemeji yangu.
We.
Unanizoea vibaya eh?
Muda, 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 muda.
Mimi ni shemeji yako tangu lini? Oya. Usinizoee vibaya.
Mwanangu, mimi mbona nimekunjua nafsi? Nikunjua nafsi, maisha mengine yaendelee. Kwani shida iko wapi hapo?
Yapi? Je, ungeniua? Ungeniua? Wewe si mwenda wazimu? Wewe si mwenda wazimu? Mimi mwenda wazimu kuliko hata wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sitaki mazoea na wewe. Sitaki nikuone kwenye macho yangu. Ukiendelea kumfuatilia mdogo wangu, nikiona umempigia simu ama nimekuona naye, mimi ndio nitamaliza tatizo.
Fresh mwana.
Wewe si umeanza? Mimi namaliza. Oh, apotea basi vipi? Wewe fala nini?
Muda, oh, yeah, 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 yeah.
Mume wangu, nafurahi sana leo kupata muda wa kuwa na hivi karibu.
Wewe ni mke wangu, kwa muda wote unapojisikia kuwa na mimi, huu mwili ni wa kwako.
Siku zote nakuwa busy na kazi tu, wakati mwingine hutaki hata nikuguse.
Unajua mimi ni mali yako, kwa muda wote unapojisikia kunishika, uko huru mke wangu.
Na yeye alafu nimekumbuka kuna kitu nataka tuongee.
Ongea na kusikiliza, maana unazunguka sana leo.
Kuna kitu nahisi kama nimeibiwa,
Mbona nimeingia humu ndani nimeangalia kila kitu kipo sawa? Au labda kuna vitu umeacha nje vimebebwa?
wala sisemei hicho kitu nachoongelea, ila nahisi pako ninayeishi naye sio kama yule nilikuwa naye enzi za uchumba wangu.
Mbona kama sikuelewi? Umeniambia umeibiwa, sasa hivi unaniambia umebadilishwa. Mbona vitu vyote vipo sawa? Hem, funguka basi nikuelewe.
Siku zote umekuwa busy na kazi, umeshindwa kutofautisha kati ya nyumbani na kazini. Ukiwa kazini unapofanya kama kazini, na ukiwa nyumbani unapofanya kama kazini. Haunipi muda kabisa. Hata wakati mwingine nikikugusa unakasirika. Haunipi yale mapenzi na muda wa kuenjoy mapenzi kama enzi za uchumba wangu.
Suzan, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua zile nyakati ambazo tulikuwa tunakutana vichochoroni, zile zilikuwa ni nyakati za uchumba. Lakini sasa wewe ni mke wa mtu, tayari nimesha kuoa, upo ndani. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba ninapotoka nikienda kazini, nikirudi tayari kichwa kinakuwa kipo sawa. Lakini pia sasa hivi inabidi niangalie future yetu, mke wangu. Unajua kuna muda utafikia wewe hautakuwa mwenyewe humu ndani. Kutakuwa na vitoto vinacheza cheza, vinakimbia huko vinarudi. Si unanielewa?
Sikiliza nikwambie mume wangu, kinachomfanya mwanamke aingie kwenye mahusiano ya ndoa ni yale yaliyokuwa yanaonekana enzi za uchumba. Lakini mimi kwangu imekuwa tofauti. Yale yaliyokuwa kwenye uchumba wetu siyaoni, yamekuwa mengine kabisa nilipoingia kwenye ndoa. Wakati mwingine nahisi kama unanichiti, nimepata mtu mwingine.
Ah, mke wangu, unajua ndio mwanamke nikupendaye kwenye haya maisha.
Nitajitahidi kubalance mambo kuanzia sasa. Ya kazini yatakuwa ya kazini na nyumbani yatakuwa ya nyumbani. Sawa mke wangu? Najua mambo ndio unapenda.
Hapo itakuwa sawa.
Hindu samaki ni chambo, kileleni tumeshapita, mindo chuzi wa mambo. Ninameza kalamu natema wino, wewe karatamu. Oh, nipitie kulia nawe kushoto, mlima mara galasi. Oh, nina wivu. Oh, nina wivu. Oh, nina wivu. Nina wivu. Nina wivu. Wanaotangaza vita ndimi soma.
Ne, nakwambia nimeamka asubuhi hapa nimeona nivioshe hivi vyombo. Tunajua tena mambo ya nyumbani.
Naona asubuhi asubuhi tena hekaheka za vyombo.
Eh, si unajua sina msaidizi. Lazima nikiamka asubuhi nifanye usafi kwanza.
Ndio inavyotakiwa
Mwanamke usafi, gaga kulisugua.
kwa kweli. Hivi ushapata taarifa ndugu yake na Dozi?
Taarifa gani? Au anaumwa?
Anaumwa wapi ndugu yangu? Yaani unakaa hapa mtaani hata hujui umbea wowote. Ndugu yake Dozi si unampata vizuri?
Yule dada yake bonge yule.
Hivi unajua kama anatoka na ex wangu sasa hivi? Yule Sudi Manginja.
We. Usiniambie.
Ehe. Taarifa ulikuwa huna. Nakwambia ni yule binti kajua kutuzalilisha sie.
Ah, namsikitikia na alivyo mrembo yule dada. Kwa nini kakosa subira kiasi hicho?
Yaani nilikuwa namthamini sana wifi yangu. Lakini sasa hivi sijui namuona kama kitu gani. Hapana, kwa kweli ile chaguo alochagua hata sio sahihi kwake. Isipokuwa tu anaenda kujipotezea muda wake, lakini pia anaenda kuharibiwa maisha yake. Maana yule sio mwanaume wa kuwa naye.
Wanawake tunakosa subira sie.
Hao ndio maana wahenga walisema wanawake tuna huruma. Kaamua tu alionea huruma.
Sasa kwa huruma hiyo basi inabidi aanzishe foundation ya moyo wa huruma.
Bora hata wewe ndio umeongea hivyo maana
Maana ni aibu, ni aibu.
hasa kajua kutuvua nguo sio wanawake wenzie. Maana yule sio mwanaume wa kuwa naye ujue.
Wewe vipi, kakake anajua?
Anajua vizuri tu na anajua sana, ameshamkanya ndugu yake, lakini ndio kwanza hata asikii, haelewi na wala ambiliki.
Mahaba mahabuba, upofu wa moyo.
So kwa ila we naye haya, na hapo tu ukutana naye njiani kajibinua, utafikiri mwanamke wa maana, kumbe anaondoka nalo sasa taka taka.
Taka taka, aibu naona mie.
Yani kwa kweli.
Ee Mola wangu.
Oh, ah, muda, muda,